Sheikh Abdul Jabari ni bwana mdogo wetu, Sheikh Zuberi, wale wote ni wakina bwana mdogo wetu. Huyo Misigaro ni mtoto mdogo amezukazuka tu. Au sio Waislamu ndugu zangu, au mashehe watatu hao sio Waislamu ambao wanataka kuja kusambaratisha tena watu, na watu walikuwa wameshaanza kuwa kitu kimoja, na mashehe wengi walikuwa wameshaanza kukubali maulidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa baad. Ndio shekhe wangu, nimekusikia. Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu wanamsahau Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wao wanamchafua mtume na kumtukana mtume, wanasahau kama wao ndio wangali wanaanza dini. Ni wageni wa dini wote, ni wageni wa dini. Huyo Abdul Jabari ni kama mgeni wa dini, huyo nani nani huyo na yeye ni mgeni wa dini, na huyu kijana kama ndo nani huyu mwembamba, maneno mengi mengi, wote ni wageni wa dini tu, wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hapo palikuwa mashekhe hapa, acha hao wanafunzi, palikuwa mashekhe hapa tulikuwa nao, Yeshe Zubair, tulikuwa na mashekhe hapa, tulikuwa na Daktari Sheikh Mdeda Salim, kamaliza Azhar ya Kuwait, alikuwa anahudhuria kwenye vikao vya Maulidi, alikuwa anafata mpaka mwisho. Acha watu hawana ilmu, hawana matatizo. Na kila mwenye kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anampiga vita kweli, kumchafua, anakufaga vibaya. Si tumeona masheikh waliowatangulia hao wamekufa vibaya, vifo vya aibu, vifo vya aibu. Na hao wanaendelea kumpiga vita Mtume na wao waje insha Allah, Mwenyezi Mungu anawaona, tutawaona mwisho wao na wao. Lakini Mtume watamuacha, watu wataendelea wanamtaja mpaka siku ya Kiyama. Acha hao. Salawatu ala nabii unaiharamisha wewe, huna ilmu. Tumewambia kama una dalili ya Qur'ani watuletee aya ya Qur'ani, hawana. Kama una dalili ya hadithi watuletee, mpaka hivi hawana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Vipi hali wanajumuiya wa Sunna wal Jamaa nchini Burundi, Kosibu, tawi la Bujumbura. Kwanza nikupongeze tu shehe wangu, nikupongeze tu shehe wangu, nikupongeze mufti wangu, mufti wetu wa Burundi, kiongozi wetu Sheikh Rama Masud Colombia. Nakupongeza kabisa, nakupongeza kutoka kwenye ukimya. Kwa kweli nashukuru Mungu. Unanikosha moyo, unanikosha moyo. Na ninakuomba Bujumbura tuna mashehe wengi. Tuna mashehe wengi wa Kishafii, wa Sunna wal Jamaa. Tuna maprofesa. Watoke kwenye ukimya. Mnifuate vizuri, sipendaji kutuma maudio. Audio ni media. Watoke kwenye ukimya. Watoke kwenye ukimya. Sasa hivi baada ya kuona kama swali la maulidi na ushahidi na nini na kila kitu wamesha feli, ndio habari sasa nawaambieni, wamesha feli. Sasa wanaona Waislamu wote na mashehe waliokuwa wengi na wengine wakiitwa wakihabi wanaanza kuikubali maulidi officiellement, wanaanza kuikubali maulidi officiellement. Ndio sasa wameona waanzishe kampeni kama ile za zamani kwa Sheikh Kadumu na nyuma ya Sheikh Kadumu ya kupinga maulidi. Sheikh Abdul Jabari ni bwana mdogo wetu, Sheikh Zuberi, wale wote ni wakina bwana mdogo wetu. Huyo Misigaro ni mtoto mdogo amezukazuka tu. Sasa kuna watu kwa wanatengeneza mamaslahi yao, alafu mwa mnaleta mchezo katika hali ya kukashifu na kuendelea kudivizia Waislamu. Sasa hivi Waislamu tulikuwa tuko tunaenda polepole kuwa kitu kimoja, kwa sababu wanakuwa nakubali maulidi. Ndugu zangu Waislamu, mimi niko nawaamsha kitu ambacho nawakumbusheni. Sheikh Zuberi huyo kijana huyo, Sheikh Abdul Jabari, Misigaro, wanaita nini? Media. Unasikia? Kupitisha mu YouTube, Wanaitisha hizi media zao za kihabi kupitisha mu YouTube katika hali ya kukashifu na kulani wafanya maulidi. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, na ninawafahamisha mimi bado nalaumu viongozi wenzangu katika mkoa wa Bujumbura na baraza la mashehe la Bujumbura, bado nawalaumu. Kulikoni tufanye mshikamano. Leo tenda kuingia kuivamia ile media itupitishie na sisi sera zetu, habari zetu mu YouTube bila kuwa na hela, na watu hatutaki kuchangia hela. Hii ni vita Waislamu, hii ni vita, hii ni vita. Sasa mwe hamlikuwa hamjui, kuna wengine shehe amesheshi maulaya huko, yuko na pita pita kwa ile misikiti ya Mvila, natoa mawaidha kwa kukashifu maulidi, kututukana vibaya. Au watu walikuwa wameshashindwa, sasa hivi wako natumikisha yao machipukizi. Wale mashehe wote wazee wote walishindwa, sasa hivi wako natumikisha haya machipukizi au mashehe wapya, unaona, lakini hawataweza. Sasa kwa kumaliza, nilikuwa naomba mashehe wetu katika mkoa wa Bujumbura wote waamke. Tuna group zetu na grupe zingine, watoe mawaidha kwa ufafanuzi mzuri kuonesha uhalali na ubora wa maulidi Umeshaona moye, tizameni tu mkadima ambaye kila siku wanautoa kwa kupinga maulidi, kuonesha maulidi ni uzushi. Ndugu zangu Waislamu, sisi hatuna elimu eti za hatari, lakini mwendo mashehe wetu, mwendo mmetufundisha mashehe tangu zamani, tumewasikia hawa watu sira ya Uislamu hawajui, historia ya Uislamu hawaujui, historia ya Mtume Muhammad hawajui. Ilikuwa inabidi warudie wakasome, wapite kwa walimu tofauti, wasiendi kuvamia mamedia na wao hawana elimu. Kesho watashindwa la kuzungumza mbele za watu. Hao sio Waislamu ndugu zangu, hao mashehe watatu hao sio Waislamu ambao wanataka kuja kusambaratisha tena watu, na watu walikuwa wameshaanza kuwa kitu kimoja, na mashehe wengi walikuwa wameshaanza kukubali maulidi. Ndugu zangu Waislamu, wanataka kutumikisha media. Tuamke, tuwe kitu kimoja, na sisi tutafute hela, tuchange hela Waislamu, tuchange hela, tupitishe mashehe mu YouTube, media zifanye kazi, magrupe tofauti, na ikiwezekana tuwaite pawe deba kama zile zama za Sheikh Adum, pafanyike deba, waaibike, muone kama hawatakimbia. Hapana kwenda kuvamia tu ka mikro ka msikiti umoja kwa kukashifu watu, tusikubali. Namuomba representa asimame, representa asimame, kwa sababu najua representa asimame na mufti wetu Sherama, simama, simameni kama gisi umeanza, usilali tena. Tupambane, tusikubali kutukanwa na watu wenye hawana elimu. Habari ni hizo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.